أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسول الله نبي الكريم وعلى أهله وصحبه أجمعين، ما بعد. Watukufu ndugu zangu katika imani, wazee wangu na wakubwa zangu pamoja na wadogo zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwanzo wa yote tumshukuru Allahu tabaraka wa taala, Allah ambaye kwa rehema yake ametujalia tukawa ni wenye kusali salatul jumaa, kwani hakika ni wachache sana katika wanadamu leo hii wamepata nafasi hii. Haimaanishi kwamba sisi ni bora kuliko wale wenzetu ambaye hawakuweza kusali, au pengine wao ni bora kuliko sisi, lakini yote ni kutokana na rehema yake Allahu tabaraka wa taala, na hatuna budi japo kwa uchache tuseme alhamdulillah. Ndugu zangu katika imani, nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi kwa kunipa nafasi hii kusimama mbele yenu, na sio kwa sababu Mr. Mohamed Joseph kwamba ana elimu kuliko nyinyi, lakini hakika leo tukapima elimu yangu mimi ni ndogo sana. But I am here today just because the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, convey for me even at least one ayah. So I am not a ma'alim, I am not a big sheikh, but I am trying to do what everybody should do. Kwa sababu Allah kwanza anatueleza sisi ni umma bora kwa sababu tunaamrishana mazuri, tunakatazana mabaya. Kwa maana hiyo, ndugu zangu katika imani, naomba wote tusafiri kwa pamoja katika aya hii. Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wattawasaw bil haqq wattawasaw bis sabr. Allah tabaraka wa taala anaanza kwa kututahadharisha. Kwanza anaanza katika kiapo katika nyakati za asri, kwani Allah ndio muumbaji wa asri, ndio muumbaji wa dhuhuri, ndio muumbaji wa wewe, ndio muumbaji wa mimi, ndio muumbaji wa kila kitu, na Allah ana haki ya kuapa katika kila jambo. Allah anaapa katika nyakati za asri, akitueleza kwamba hakika ya mwanadamu yuko katika hasara, hakika ya insan yuko katika hasara, ila wale wenye kuamini na kisha wakatenda matendo mema. Pili, wakakumbushana, wakahimizana, wakanasihiana kutenda haki na wakanasihiana kusubiri. Ndugu zangu katika imani, dunia ya sasa, dunia iliyopita na dunia ijayo, haijalishi utakuwa na pesa kiasi gani, haijalishi wewe utakuwa maarufu kiasi gani, kwani Allah yatazami mapesa yetu, Allah yatazami magari yetu, Allah yatazami majumba yetu, Allahu tabaraka wa taala ndo hapa anatueleza hakika ya wanadamu wote wako katika hasara, ila wale wenye kuamini na kutenda matendo mema. My dear brothers, your faith is what counts before Allah tabaraka wa taala, just like Allah tabaraka wa taala says, except those who believe and do good works, good deeds. Imani, lazima tuwe na imani na yakini kwa Allahu tabaraka wa taala, kwani bila Allah huwezi ukafanikiwa katika mambo yako. Bila msaada wa Allah huwezi ukafanikiwa katika chochote unachokifanya. Bila Allah you are nobody. We have to know Allah tabaraka wa taala knows our past. Allah tabaraka wa taala knows our present. Allah tabaraka wa taala knows our future. Our duty is to surrender the way we are to Him. Then, baada ya kusurrender, baada ya kusalimu amri kwa Allah, kinachofuata ni kufanya yale aliyotuamrisha Allahu tabaraka wa taala. Miongoni mwa matendo mema, ndugu zangu katika ibadi, ndio kama haya tuliyotangaziwa hapa na imamu na viongozi hapa, mayatima. Remember, even the Prophet sallallahu alaihi wasallam was an orphan. That is why even the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, whosoever who will play the role of a father to an orphan, whosoever who will build the future of an orphan, whether that orphan is a girl or a boy, the day of judgment, they're gonna be with me like my own two fingers. That means hakuna malipo mazuri, hakuna malipo mazuri yaliyo bora kama kulipwa malipo ya kuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwatendea ihsan na ukarimu mayatima, kwa kuwatendea ihsani wazazi, kwa kuwatendea ihsani binadamu wenzetu, kwa kuwa ni mfano bora katika jamii. Haya ni katika matendo mema anayoyapenda Allahu tabaraka wa taala. I will give you an example. Even when Sahaba Ikram left Makkah al-Mukarramah, and of course some of them left Medina, they had to travel somewhere very far away in Europe. They went somewhere we call Spain. You see, they only knew Arabic. They didn't know Spanish language. They didn't know the tradition of those people. But the Sahaba Ikram, the only tradition they had, it is the tradition of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. They were always honest, they were always kind, and they were always peacemaking in the society. So, the people of Spain, they noticed strange behavior. Kwa sababu wao, wale watu walikuwa wameshazoea kudhulumiana, walikuwa wameshazoea kufanya mambo ambayo hayafai katika jamii. Obviously waliwashangaa, which kind of the people are these? They're always honest.
Yani watu waaminifu, watenda haki, wanamwogopa Mungu. Then walipokwenda kwa masahaba, masahaba waliwaambia kuwa kama sisi. That's why Spain, the whole Spain became Muslims. The whole Europe became, almost all Europe became Muslims. In such a way that it was known as an Ottoman Empire, the kingdom of Ottoman Empire. Kwa sababu gani? Kwa sababu waliangalia sio kwa lugha yao, sio kwa vile walivyo, lakini matendo yao mazuri. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, mimi